Eliasa Kasimu Mtalawanje ndio mwenyekiti wa taasisi itwayo Vijana wa Mama, na leo tumefanya jogging ya Tanzania Run Together katika mkoa mzima wa Dar es Salaam na Watanzania wote kwa ujumla, kwa maana jogging hizi zimeunganisha watu kutoka sehemu mbalimbali, Mwanza, Iringa, watu wa Zanzibar na sehemu zingine. Kwa nini tumefanya hivi? Tumefanya hivi kwa sababu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kesho tarehe 19 anatimiza miaka miwili rasmi, na leo tarehe 18 sisi tumeanza hichi kilele kuelekea kesho. Na kesho Mheshimiwa Rais nadhani atakuwepo pale katika viwanja vya Uhuru pale Dar es Salaam, kwa maana ya lengo la kuzungumza na wananchi, lakini umoja wa kina mama nchini umeandaa jambo lile. Tunafahamu Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa na hakuna asiyefahamu. Tumeona Mheshimiwa Rais ameweza kuiunganisha nchi kidiplomasia, kwa maana Tanzania na nchi zingine za ng'ambo, na tumeona kipindi yeye alichoingia tu aliweza kujaribu kuhakikisha kwamba janga la corona kwa namna moja au nyingine analidhibiti kwa kutumia mbinu yake ile ya kuchanja. Lakini si hivyo tu, Mheshimiwa Rais tumeona ametengeneza zaidi ya madarasa mengi kwenye sekta ya elimu, zaidi ya 1500 nchini, nchi nzima. Lakini zaidi ya watu 900,700 wanafunzi wameweza kusoma darasani na wameingia kwa pamoja. Na mambo mengi, tukienda kwenye sekta ya michezo kama tuliokuwa nayo leo, tunafahamu, wewe unafahamu kuna goli la mama, vilabu vyetu vya nchini hapa Simba na Yanga wanaweza kujivunia mafedha mengi pindi wanapofanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo viongozi hawa, hasa Mheshimiwa Rais, chakula cha viongozi, ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, ni pongezi, kwa sababu wanapambana na changamoto nyingi. Lazima tuwatie moyo, tuwape morali waweze kufanya kazi. Tunapowapongeza, tunaposema mazuri anayoyafanya na tunapoonesha katika jamii kwa namna moja au nyingine namna vitu alivyovifanya, yeye anapata moyo wa kuwatumikia vizuri Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mwenyekiti wa taasisi hii ya Vijana wa Mama na wenzangu, kuna katibu hamasa, msemaji wa taasisi hiyo na viongozi wengine mbalimbali, tumelifanya jambo hili katika viwanja hivi vya chuo cha ardhi hapa Makongo, na umeona wewe mwenyewe umati zaidi ya watu 5,000 wamehudhuria katika jambo hili. Kwa hiyo tunampelekea salamu Mheshimiwa Rais. Sisi ni wa kwake, na wewe mwenyewe unaona huyu ni chawa, sisi ndio machawa wa mama. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na tunafahamu Mheshimiwa Rais alivyoingia, kazi hazijasimama, miradi mingi, bwawa la umeme linaendelea, SGR inaendelea, sijui kule Busisi jambo linaendelea, miradi mingi inaendelea. Watu wengi walikuwa wanasema inakuwaje, huyu mwanamama atafanyaje? Wengine wameingia na mashaka, lakini tumeona mambo yote yanakwenda, na sasa hivi nchi inakwenda vizuri, ipo salama. Kwa hiyo tunachokifanya kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Hizi salamu zimfikie Mheshimiwa Rais, ziwafikie Watanzania wote. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Miradi ya maendeleo ni vijana mnanufaika vipi?
Vijana kimsingi, kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Meya wa Kinondoni, kuna miradi ya 10% kila halmashauri nchi nzima. 4% kwa vijana, 4% kwa akina mama, 2% watu wanaoishi na ulemavu. Hizi fedha ni pato la halmashauri linawakopesha vijana. Kwa hiyo vijana wengi wamekopesha, nadhani mheshimiwa ameelezea hapo. Watu wamekopa, watu wa bajaji. Umeona leo watu wa bajaji na t-shirt zetu umeziona, boda boda, boda boda umeona, sijui wa machinga kina nani. Hao wote wamekopeshwa fedha hizi. Na fedha hizi nikwambie, ukikopeshwa shilingi 10,000 unarudisha shilingi 10,000. Yani zero riba, yani hazina riba. Kwa hiyo kwa namna moja wewe unaona sasa hivi mambo mengi yanakwenda. Na si huko tu, Mheshimiwa Rais amewaamini vijana wengi nchini. Tunaona leo naibu waziri wa michezo, sanaa, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma ni kijana na ametokea kwenye sekta ya michezo. Lakini wakurugenzi wote au wakuu wa wilaya waliochaguliwa juzi katika mkeka wa juzi, umeona vijana ni wengi, asilimia kubwa ya vijana. Kwa namna gani rais amewaamini vijana? Kwa hiyo lazima sisi tuoneshe namna gani Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri. Tumelifanya jambo hili katika mkoa wa Dar es Salaam, tutakwenda mikoa yote. Vijana na mama wanakwenda nchi nzima kusema mazuri. Sisi tunaenda kwenye kilele tu kesho, lakini tutakwenda mikoa yote. Lakini tutumie fursa hii kuwaomba wananchi wote, hasa akina mama, vijana na wazee, kesho tuujaze uwanja wa Uhuru kwa ajili ya jambo la kesho la Mheshimiwa Rais ambao atakuwepo pale.